Habari, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, naomba subscribe ili uweze kuona video zangu kila ninapotoa. Hakikisha unaposubscribe basi ubinye na ile alama ya kengele pale pembeni ili kila ninapotoa video uweze kupata notification na uweze kunufaika na mafunzo yangu ya mara kwa mara. Leo tunajifunza kitu muhimu kwa watu wengi ambao mmehangaika sana kwa ajili ya mambo ya ngozi. Labda ngozi zimekuwa zina mafuta mengi sana, unakuta wengine mna mafuta puani mpaka yani yamejitokeza hivi, mafuta yamekaa pembeni ya pua. Mmejaribu vitu vingi sana bila mafanikio. Kuna kitu ambacho mimi pia naweza nikashare na naamini basi wote mtafaidika na kitu hiki, na usisite kujaribu. Jaribu, maana maybe hii njia itakusaidia. Je, mvuke wa maji ya moto unasaidia vipi kutoa mafuta usoni kwa haraka? Basi, kwa wale ambao mnahangaika kutumia vitu mbalimbali, labda wanatumia scrub, labda wanatumia labda sabuni fulani, au labda wanatumia kitu fulani kutoa mafuta usoni na bila mafanikio, basi jua kwamba kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kutumia ili uweze kupata mafanikio ni mvuke wa maji ya moto. Unatumiaje? Okay, nitaonyesha baadaye namna ya kutumia, lakini ule mvuke wa maji ya moto unavyotumia, basi unakuja kulainisha yale mafuta ambayo yako usoni. Yaani kazi yake kubwa ni kulainisha yale mafuta. Na baada ya kulainisha yale mafuta, basi wewe ndio unaenda kutumia vitu vingine ambavyo huwa unatumia. Labda baada ya kulainisha yale mafuta ndio unakuja kuanza kupaka scrub yako. Unaanza kujiscrub uso ili uweze kuyamaliza yote, na hapo inakuwa ameshalainika. Lakini hebu imagine umekuja tu direct, umechukua labda scrub na kuanza kujiscrub usoni bila kulainisha vizuri, inakuwa ni ngumu ile mafuta kutoka yote usoni kwa sababu haijalainika. Lakini unapokuwa unatumia mvuke wa maji ya moto kwanza, yanalainika vizuri usoni, kisha baada ya hapo akishalainika ile mafuta kama laini, kama vile maji. Baada ya hapo ndio unakuja kuweka scrub, inakuwa ni rahisi mafuta kutoka. Kwa hiyo usipuuze njia hii, ukijua kwamba ukitumia vitu vingine bila kutumia mvuke, basi matokeo yatakuwa ni magumu kutokea. Lakini unapolainisha kwanza uso kwa kutumia mvuke wa maji ya moto, basi itakuwa ni rahisi kupata matokeo. Okay, jinsi ambavyo tunalainisha uso kwa kutumia maji ya moto, basi angalia katika video inayofuata, katika video yangu hii, kisha unufaike.
Hatua ya kwanza kabisa tunachemsha maji yetu, na katika kuchemsha basi make sure unaweka limao kidogo ili mvuke uweze kuwa na limao. Na kisha maji yamechemka vizuri mpaka mvuke umeanza kutoka kabisa. Kisha ndio tuendelee na hatua zingine ambazo zinafuatia. Basi hatua inayofuata hapo, hakikisha unaandaa kitu kizito, aidha blanketi au shuka zito, unalikunja hata mara 4 kubwa kabisa, kama mimi hapo ni shuka nimekunja mara 4 hivi. Kisha unajifunika nalo, alafu baada ya hapo basi unainamia yale maji ya mvuke kwa muda wa dakika 5 tu. Yaani kisha umeinamia yale maji ya mvuke ule, sio kwamba unagusa uso unagusa maji, hapana. Hakikisha tu ule mvuke, yaani unakuwa umeinamia kidogo, yaani uso usifike kwenye maji. Unakuwa tu unapata ule mvuke usoni. Kwa ule mvuke unapokuwa unaenda usoni ndio unaenda kulainisha yale mafuta na kuyatoa kabisa. Hapo nimeinama kwa dakika 2 lakini uso umesweat. Yaani mafuta yanalainika mno. Kwa hiyo ukitoka hapa basi unaweza kwenda kutumia scrub yako na ukatoa mafuta yote. Lakini bila kulainisha inakuwa ni ngumu kutoa mafuta yote usoni. Kwa hiyo hivyo ukiangalia hapo uso wangu umejaa, umesweti sana. Na hapo tu kwenye video haionekani vizuri lakini nimesweti sana sana. Hivyo kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza. Baada ya hapo nimerudia tena mara ya pili ili nipate matokeo mazuri. Hii ndo narudia mara ya pili. Ndo kama mnavyoona nimerudia mara ya pili ili niweze kupata matokeo mazuri kabisa. Yaani ili mvuke uweze kunisaidia kulainisha mafuta yangu yote ya usoni na niweze kupata uso laini, niweze kufurahia matokeo mazuri. So unapofanya mara ya kwanza ukaona uso wako hujalainika vizuri sana, basi usisite kurudia mara ya pili, kwani itakusaidia kuyeyusha mafuta yote yaliyopo usoni. Kumbuka kabisa kwamba hii njia sio kwamba inatoa mafuta, inayeyusha yale mafuta, na usipokuja kuyatoa tena baadaye kwa kutumia scrub au kifaa chochote kile, basi kuosha uso labda kusugua vizuri, basi jua kwamba yale mafuta baadaye tena yatabaki, yataganda vile vile. Kwa hiyo unapokuwa umeyeyusha, basi make sure umekuja kutumia scrub au nini ili mafuta yaweze kutoka.
Baada ya hapo basi unachukua tu, baada ya kuyakushalainisha uso umelainika kabisa, ni make sure umesweat uso kabisa, ni mafuta uso mzima umeenda mkavu, lakini mwili umejaa sweat, yani umeiva, mafuta yote yamelainika. Baada ya hapo basi unaweza kuchukua scrub au sabuni yako unayotumia au kitu chochote kile ambacho unatumia kwenda kumalizia. Ukipaka scrub hapo ukasugua, na baada ya kutumia mvuke, basi mambo yatakuwa ni mazuri. Okay, na karibisha na channel yangu, basi naomba subscribe na kushare na kulike ili na wenzako pia wanufaike na mimi pia ninufaike. Karibuni sana.